Aliniambia sasa, kama unataka mafanikio inatakiwa umtoe mdogo wako kwanza. Nilianza na mdogo, nilimtoa mdogo wangu kafara.
Huyo ni bosi wa aina gani ambaye labda anakuambia kazi hiyo ukishafanya hivyo ndo akupe pesa? Yeye ni mtu wa aina gani? Yaani sijaelewa hapo. Ni bosi, ni mganga, ni mtu wa Freemason? Yaani ni mtu wa aina gani?
Yaani ukimwangalia ni mtu ambaye yuko simple sana. Na sikuzania kama itakuwa hivyo. Sikuzania kama itakuwa hivyo. Sababu ni mtu ukimwangalia ni mtu yani yuko vizuri tu, hana shida, yani anatinga full suit. Yaani anatinga tu full suit. Mimi sikujua kama itakuwa hivyo. Yaani aliniambia tu bwana, mimi nataka uanze kwanza na mdogo wako. Mwisho siku tumefika huko ndani, ndo ananiambia bwana, itabidi uanze na mdogo wako. Nikamwambia mimi siwezi kuua. Akaniambia itabidi ufanye hivyo, mwenzako ndo alivyofanya ndo akapata mafanikio kama hayo. Iliniuma sana. Nikasema basi sawa, kwa sababu ndo natafuta mafanikio nitafanya.
Haya, leo tupo na kijana ambaye tupo naye hapa mbele. Hakika inashangaza, hakika inafundisha kwa yale ambayo amepitia. Huenda ikawa ni jambo ambalo unaweza kaliona ni la kawaida, lakini hakika ikikukuta unaweza ukasema bwana, mimi si stahili kukaa hapa duniani. Lakini mtu mpaka anastahimili, anavumilia, anaamua kutoa haya moyoni, ni kwa sababu tu ameamua kuyafungua na kufungua moyo wake upya na kuyaacha yale mambo yote ambayo ameyapitia. Hii ni hard movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu akae sawa na afanye maisha yake binafsi vizuri kabisa hapa duniani. Lakini atatuambia kilitokea kitu gani mpaka leo hii yupo hapa na sisi kutueleza yale ambayo ameamua kutoa ushuhuda wake binafsi kwenye maisha yake. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Sasa leo upo na sisi hapa, tungependa kufahamu unaitwa nani na mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka umeamua kushare kile kitu ambacho kimekutokea katika maisha yako na upo nacho katika moyo wako.
Kwa majina mimi naitwa Alhaji Hamisi Ali. Ni mzaliwa wa Manyara. Ila kwa sasa hivi niko hapa Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa kweli bwana, kitu ambacho kilichonisibu ni kigumu sana, kikubwa. Maana bwana nilikuwa nyumbani kwetu kwa Manyara, kwa sababu kule kuna biashara huwa zinaendelea ziko nyingi sana. Of course nilikuwa nafanya biashara ya kupima mahindi kwenye videbe, nilikuwa napima pima. Kwa hiyo siku hiyo bwana, kule nyumbani kwetu kulitokea shughuli.
Umri wako ni miaka mingapi sasa?
Sasa hivi na umri wa miaka 22. Yule jamaa kuna pale nyumbani kwetu kulikuwaga kuna shughuli. Ile shughuli kweli tulikuwa tunaifanya kwa sababu ilikuwa ni ya kifamilia. Ile shughuli bwana tuliifanya kwa sababu huko tulialika kabisa ndugu jamaa na marafiki wakaja. Walikuja kutusupport katika hilo jambo. Tukawa tumefanikiwa kumaliza hilo tatizo la kifamilia, kila kitu. Kwa hiyo bwana, siku hiyo alikuja mtoto wa mjomba wangu, anakaa huko kule Dar es Salaam. Alikuja. Nikamuuliza, kaka vipi, safi? Maana yeye bado ni mdogo, lakini nadhani kama sio miaka 20, huyo ndugu yangu alikuwa na miaka 27. Mimi nilimuuliza ndugu yangu vipi? Maana wakati tulikuwa tunasoma shule aliniambia mdogo wangu mimi lazima nisafiri. Lazima ni miaka hii inayokuja hapa lazima nitoboe. Maana yeye ndo alikuwa anamaliza shule, nakumbuka darasa la 7. Mimi nilikuwa darasa la 4. Akaniambia mimi hapa siku nikija nyumbani nitakuja na gari. Nikamwambia yote ni mafanikio, zote dua kwa Mungu. Akaniambia basi sawa, hamna shida. Kwa kweli yule ndugu yangu alitoka akaja Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Lakini muda huo mimi nilikuwa sijui Mpaka nakuja kumaliza darasa la 7. Nimekaa zaidi ya miaka 2 nyumbani. Huyo brother ndo akaja, yani siku hiyo tena kulikuwa na shughuli ndo maana alikuja. Alikuja alikuwa na hali ya nyeusi. Alikuwa na hali ya nyeusi. Ile gari kwa kweli ilikuwa iko vizuri. Sababu na mimi ni ndugu yangu. Akamwambia ndugu yangu na mimi
Hapo wewe umemaliza darasa la 7 ukiwa na umri gani, na miaka miwili hiyo toka yeye ameondoka akiwa na umri gani? Kwa sababu sasa hivi una miaka 20 na ngapi? 22?
na miaka 22, yeye alikuwa na miaka 27 kwa yeye. Kwa hiyo alikuwa na miaka 27. Na ni kweli ukija ukiangalia alikuwa ni mjanja mjanja, kwa hiyo nikaona kweli ndugu yangu alichokuwa amekisema ameshakitimiza. Akaja na gari hali ya nyeusi, yani na full IC ndani. Kwa hiyo sio nikasema ndugu yangu basi na mimi siku moja tutembee tembee na hiyo gari yako. Nikawa namuonyesha mazingira, mandhari ya nyumbani jinsi yalivyobadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku tukakaa sehemu, kuna siku tulienda sehemu tukawa tunakunywa kahawa. Kwa hiyo tulikuwa tumebaki si wawili tu, nikawa namuuliza ndugu yangu vipi, hiyo njia uliopita na mimi nataka nipite, na mimi nataka niwe na mafanikio kama wewe. Akaniambia mimi nakushangaa, wewe unakaa huko vijijini unatafuta nini? Twende mjini kule ukatafute pesa. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Toka siku hiyo hiyo akaniacha na namba zake za simu. Haya, siku hiyo tunaagana, anaondoka, akaniambia nitakupigia mdogo wangu. Nikamwambia sawa, hamna shida. Haya, nikakaa. Baada ya miezi 3 kwa kweli alinikumbuka. Mimi nikasema afadhali ngoja na mimi nitoke niende nikatafute maisha. Nilitoka mimi. Nikawa akanambia bwana njoo, na nauli alinitumia, njoo bwana tufanye kazi.
Tumia shilingi ngapi?
Alinitumia shilingi elfu, nakumbuka kipindi kile nauli ilikuwa shilingi 25,000. Alinitumia shilingi 25,000 na mimi nilikuwa na shilingi 30,000 mfukoni, nikaona hii inatosha. Nikamwambia basi sawa, mimi nitapanda gari kesho asubuhi alfajiri. Nikapanda gari kesho yake hiyo. Lakini kabla ya kupanda gari mimi nililala kwanza usiku, asubuhi ile usiku kabla hata sijalala niliongea na mama yangu kwanza. Nikamwambia mama, mimi naenda mjini kutafuta maisha. Akanambia basi sawa, hamna shida. Kweli mama aliniruhusu kwa moyo wake wote na kwa roho nyeupe kabisa, mimi mwanae nitoke niende nikatafute maisha. Nimetoka kule nimekuja Dar es Salaam. Nikapanda gari, nikampigia simu, bwana brother, mimi nimepanda gari hapo nakuja huko huko. Akaniambia hamna shida mdogo wangu. Na kumbuka kipindi kile yani mida ya saa 12 ndo nilikuwa nafika huko. Kipindi kile stendi ilikuwa bado iko Ubungo. Nikatoka hapo. Nikamwambia bwana brother nimeshuka, akaja na ile ile gari yake ya nyeusi. Akaja akanichukua. Fika nyumbani kwake, alo. Kusema kweli ni mtu ambaye yani yuko vizuri. Yani yuko vizuri. Nikasema na mimi ndo nimekuja kutafuta, na mimi nataka niwe kama ndugu yangu. Tumekaa usiku, akawa ananihadisia bwana kuna 1 2 3, kazi zangu mimi kama utaziweza utazifanya, lakini kama hautoziweza hauwezi ukazifanya na hauwezi ukapata mafanikio. Nikamwambia kazi gani hiyo ndugu yangu isiyowezekana, mimi mtoto wa kiume sawa, na nimezaliwa kupambana, kila kitu nitakachokifanya kitakuwa ni kizuri. Kwa ndugu yangu wala hata usiogope, nilimwambia hivyo. Akanambia basi sawa, hamna shida. Tumelala, kesho yake asubuhi akanipandisha kwenye gari yake. Aliponipandisha kwenye gari yake tukawa tunaenda huko na nini sasa huko kazini kwake. Kwenda kufika nikaiona ofisi yake iko vizuri, haina shida. Tukarudi tena nyumbani siku ya pili.
Ilikuwa ni ofisi yake ni kazi gani?
Yani ofisi yake alikuwa ni ofisi ya, alikuwaga anatengeneza, yani ananunua yale matairi ya nani ya gari yale yaliyochakacha.
Ofisi yake ilikuwa ni ya matairi ya gari yale yaliyochakaa chakaa. Sawa, nikawa nimeona ndio ofisi inayompatia hela, huwezi ukadharau, si unajua? Kitu cha mtu huwezi ukakidharau. Sababu ndio maana walisemaga cha mtu chako na cha kwako ni cha mtu, kwa sababu pindi unapokitunza kitu cha mtu vizuri ndio wakati wa kujifunza na wewe kutunza cha kwako. Okay. Sikudharau ile kazi, maana ndio kazi iliyomweka mjini. Nikatoka pale tukarudi nyumbani, tumefika tukamkuta mke wake kashapika nini, tukala, tumemaliza. Hai, imefika usiku tumelala, kesho yake asubuhi tumeamka, akaniambia sasa twende, mimi nakupeleka kazini kwako. Umeona? Nimeenda pale kazini, akanambia bwana, kazi yako utakuwa unakusanya kusanya maboksi. Umeona? Nikamwambia ndo kazi hii? Akanambia ndio. Nikamwambia sawa, sio mbaya, kusanya 200 za kula hamna tatizo. Akanambia lakini kulala uje, lazima uje ulale nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Hayo maboksi ya nini?
Maboksi ni maboksi ya kawaida yale ambao watu wanafungia keki, wana maboksi ya kawaida kama yale wanaowekea si manini yale. Kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa naenda kukusanya hadi kule dukani Kariakoo. Umeona, tunapakiza kwenye toyo yanaenda Tabata. Maana ofisi yake kubwa ilikuwa Tabata. Kwa hiyo tumetoka pale. Sasa siku hiyo katika kuzoea kwangu nikawa na urafiki na jamaa mmoja hivi. Sasa yule jamaa mimi sikujua kama ndo mrafiki na huyo kakaangu. Umeona, kama ana urafiki tena na mtu mwingine. Umeona. Kwa hiyo nikatoka pale. Nikamwambia kaka, kazi ndio hii. Akanambia ndio. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikaendelea kufanya ile kazi na kusanya kusanya. Na kipindi nilikuwa naenda Kariakoo na kuja nayo hadi Tabata ofisini kwake. Ndio kazi nilikuwa naifanya. Lakini mwisho wa siku yule jamaa kuna rafiki yake ambaye ni ndo nilimzoea, yani kaona ndo rafiki na pengine na mimi ndo anaweza akawa rafiki yangu. Kwa sababu huwezi ukaja sehemu ukachukua tu mtu ni mtu ukasema rafiki yako, itakuwa ni ngumu. Kwa mimi niliona na mimi kama yule ndo rafiki yangu. Alafu tulikuwa yani watu ni kama ndugu. Hai, yule jamaa akaja akaniambia, dogo, achana na hiyo kazi. Twende mimi nikuonyeshe kazi. Umeona?
Huyo rafiki yake kakako.
Rafiki yake na kakaangu. Nikamwambia kazi gani?
Na kazi ya maboksi ulikuwa unaingiza shilingi ngapi kwa siku?
Kazi ya maboksi kwa siku mimi nilikuwa napewa shilingi 20,000. Kuna siku labda nikikusanya mingi sana, nikipata labda toi lile likishaja, kuna siku ananipa hata 30,000. Kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa namsaidia vikubwa. Nilikuwa naenda mwenyewe dukani kule nakusanya, nakuja nauza mwenyewe.
Lakini haukujiuliza kwamba kakako mbona amepata utajiri wa haraka sana alafu kazi anazozifanya ni ndogo sana?
Hilo swali nilijiuliza mwenyewe. Na kipindi hicho nimejiuliza, tena kumbuka nilikuwa nimelala kwake. Ndio nikawa najiuliza, huyu ndugu yangu vipi, mbona haraka haraka sana kaibuka hivi? Alafu mwisho wa siku yani vitu anavyovifanya. Yaani japokuwa walisema nisidharau, lakini ile kazi mimi nilikuwa naiona ni ndogo, alafu mafanikio alionayo ni makubwa. Sikujua kama, nikaona tizi okay ndo kazi yake, sasa nifanyaje? Okay. Aya, yule rafiki yangu sasa tukawa tumeongea naye fresh nini kila kitu. Akanambia bwana, kama vipi wewe baadaye njoo mimi nikupeleke sehemu ukafanye kazi. Umeona? Aya, siku hiyo tukatoka asubuhi. Maana siku ile nakumbuka ni siku ya Jumapili. Kwa tumepumzika kazi. Maana pale ofisini kwa siku ya Jumapili nilikuwa niko off, niko huru. Kwa sababu muda wote nilikuwa naenda kwa maeneo mbalimbali, yani kuangalia mandhari ya Dar es Salaam jinsi ilivyo. Okay, siku hiyo ilikuwa ni Jumapili, tumetoka tukaenda kwa huyo bosi. Tumefika hapo kwa huyo bosi, akaniambia bwana, huyu ndo bosi wako wa kufanya naye kazi. Nikamwambia sawa, kama ndo bosi wangu wa kufanya kazi haina shida.
Nikawa nimesalimiana na yule bosi, habari za nyumbani, salama, kwema kwema. Tumekaa naye tukawa tunajadiliana kuhusu masuala ya kazi. Tumeongea, nilikubalia hiyo kazi. Lakini kazi yenyewe nilikuwa bado sijaijua. Kwa hiyo kesho yake niliporudi, nimemwambia bwana bosi nimekuja. Yaani siku ile tulichukua bodaboda asubuhi sana, tukaenda kwake. Tulipofika tukapisha hodi, karibu za nyumbani salama, karibuni. Bosi wangu mimi alikuwa huyo ni wa kiume. Kwa hiyo akatukaribisha, tumekaribia ndani, tumefika tumekaa. Nikamwambia bosi, mimi ndo nimekuja nataka kufanya hiyo kazi. Akaniambia sawa, kama umekuja kuja kufanya hiyo kazi hamna shida, njoo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo sasa tukawa tumekaa naye, tumeongea naye vizuri kuhusu swala la kazi. Kazi alinionyesha, lakini kazi alionionyesha ndugu yangu ni ngumu sana. Yaani kwa mtu mwenye roho nyepesi hawezi kuifanya. Yaani aliniambia tu ndugu yangu, katika mafanikio, yani hiyo siri iwe ya kwako. Kama unaweza kutunza siri iwe ya kwako, na kama unaweza kuwa na roho ngumu kama ya kwangu, maisha yako yatakuwa mazuri sana. Mimi nikajiuliza tena, kwa nini niwe na roho ngumu? Mbona maisha watu wanatafuta, kwa nini niwe na roho ngumu? Kwa nini niwe na siri? Lakini yeye jinsi alivyoniangalia kwamba, yani aliniambia kwamba wewe bwana ni mpole, alafu na kukuona unaweza kutunza siri, alafu una roho ngumu, kwa hiyo itabidi tujikaze kiume. Da, I say acheni. Nimetoka pale, nikamwambia basi sawa, hamna shida, nielekeze basi hiyo kazi. Nimetoka hapo nimefika kwake, tumeshaongea kila kitu. Sasa wakati narudi njiani tuko na huyo rafiki yangu, ndo nikawa najiuliza, kwa nini imekuwa hivi? Kwani pale shida, tatizo liko wapi? Sipati jibu. Nikaona sio kesi, kwa sababu kazi kweli zingine zipo inahitajika wana roho ngumu ndio zifanye. Basi sawa. Yaani mimi nikatoka pale kaenda nyumbani kwa kaka. Sasa nafika nyumbani kaka ananiambia, rafiki yako kashakutafutia kazi? Nikamwambia ndio. Akanambia basi mimi ndo nimemwambia akutafutie. Kwa sababu si ulikuwa unataka mafanikio? Nikamwambia ndio. Akanambia ndo nilikwambia, mimi ndo nilimwambia sasa uende kwa huyo bosi. Lakini sasa yule bosi kumbe bwana ni yule bosi ni yani ni wakala ambaye yani tuseme ni kama unavyoona Tigo Pesa, mtu anakuambia kuna wakala sehemu fulani. Nilitoka pale nimefika kwa huyo bosi, nimekaa naye, tumeshaongea kuhusu masuala ya kazi, tumemaliza. Itakuwaje ananiambia mimi na roho ngumu, niwe na roho ngumu? Kwa nini? Mbona hichi ni kitu cha kuonyeshana tu maisha bwana, pita hivi 1 2 3. Kwa nini mpaka niwe na roho ngumu? Kwa nini mpaka niwe na siri?
Ukumweleza labda kakako kwamba ulivyoenda kwa bosi labda amekwambia labda uwe na roho ngumu, uwe na siri, na kakako ndo amekwambia yeye ndo aliyosema labda uende hapo, na huyo bosi inaonekana ndo kama wakala wa utajiri wote wa wale marafiki zako, rafiki yako na huyo kaka.
Mimi sikujua. Sikujua, ndo maana sikumuuliza brother. Kwani nilikaa tu nikawa nimekaa tu najiuliza kwa nini imekuwa hivi? Nikasema of course ngoja kwanza nione hiyo kazi yenyewe. Sawa. Ngoja nione kazi yenyewe kwanza. Lakini brother mimi hakuniambia kwamba vipi, hajaniuliza. Wala mimi sikumuuliza chochote kwa sababu alishaniambia kwamba mimi ndo nimekwambia, ndo nimemwambia rafiki yangu akupeleke kwa huyo bosi ukapate kazi ya kufanya. Sikuwa tena na swali la kumuuliza. Ikabidi tu ninyamaze.
Sababu mimi ni mtoto wa kiume, siwezi nikawa naongea ongea sana, mwisho siku nitaonekana muongeaji sana. Nilijikaza nikawa nimevumilia. Siku hiyo tumetoka. Tumeenda sasa, huyu jamaa ameniambia bwana, twende ofisini kwa huyo bosi, twende ukachukua kazi yako wewe unaifanya. Nimetoka pale, yule bosi tumefika, amepisha hodi vizuri, ametukaribisha, tumefika. Akanambia bwana, ndugu wangu, kazi nilikuwa nimekuja kukuandalia mimi kazi yangu, nataka uifanye kwa umakini na usikilize ni kile ninachokukwambia. Nikaona sawa, so kazi ngumu, sababu ndo bosi, nitafanyaje? Itabidi nikae kimya. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini kazi yake ilikuwa kiukweli ndugu yangu ni ngumu. Yaani kwa mtu rahisi rahisi hawezi akafanya mambo ya kipumbavu kama hayo. Ilichukua jukumu la kulibeba ile msalaba. Kazi ilikuwa kumbe ni ya kuua, naua binadamu mwenzangu ambaye hana haki, hana hatia yoyote ile. Yaani na ni mtu ambaye nilikuwa sijakusudia kumuua. Yaani aliniambia sasa, kama unataka mafanikio inatakiwa umtoe mdogo wako kwanza. Nilianza na mdogo, nimtoa mdogo wangu kafara.
Huyo ni bosi wa aina gani ambaye labda anakuambia kazi hiyo ukishafanya hivyo ndakupe pesa? Yeye ni mtu wa aina gani? Yaani sijaelewa hapo. Ni bosi, ni mganga, ni mtu wa Freemason? Yaani ni mtu wa aina gani?
Yaani ukimwangalia ni mtu ambaye yuko simple sana. Na sikuzania kama itakuwa hivyo. Sikuzania kama itakuwa hivyo. Sababu ni mtu ukimwangalia ni mtu yani yuko vizuri tu, hana shida, yani anatinga full suit. Yaani anatinga tu full suit. Mimi sikujua kama itakuwa hivyo. Yaani aliniambia tu bwana, mimi nataka uanze kwanza na mdogo wako. Mwisho siku tumefika huko ndani, ndio ananiambia bwana, itabidi uanze na mdogo wako. Nikamwambia mimi siwezi kuua. Akaniambia itabidi ufanye hivyo, mwenzako ndo alivyofanya ndo akapata mafanikio kama hayo. Iliniuma sana. Nikasema basi sawa, kwa sababu ndo natafuta mafanikio nitafanya.
Ulimua yani kwa aina gani na ulimtoa kwa namna gani?
Yaani ilitokea tu, yani tuseme ni kama upepo tu ulivuma, akajisikia kichwa kinauma. Yaani alijisikia tu kichwa kinauma, akawa anaumwa sana mdogo wangu. Mpaka nikawa namuonea huruma tena. Yaani iliniuma sana. Kwa hiyo mdogo wangu alidondoka tu ghafla akafa. Sikuona mafanikio yoyote. Mama akaja akadondoka na hivyo hivyo. Yule bosi akaniambia kwamba nimtoe mdogo wangu. Nilimtoa mdogo wangu kwa kweli. Nimemtoa, lakini kwa kusema ukweli mafanikio nikawa nayaona. Mara ya kwanza kabla ya kumtoa mdogo wangu alinipa milioni 5. Akaniambia mdogo wangu, naomba umtoe mdogo wako upate mafanikio. Akanipa milioni 5. Haya, akanipa milioni 5 hizo. Nikasema sawa, hamna shida, ngoja nipambane. Nikawa napambana na maisha yangu nini. Mwisho wa siku akaja
Yaani alikupa milioni 5 wakati umeshaua au kabla hujaua?
nilikuwa kabla bado sijaua. Kabla bado nilikuwa sijaua, akaniambia bwana, chukua milioni 5 hii hapa, nenda kwanza ukalale, kesho asubuhi mimi nataka jibu.
Kwamba hivyo ukafikirie.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Asubuhi ilivyofika nilijiuliza sana, usiku kucha mimi sijalala. Nimtoe mdogo wangu kweli? Nikasema kwa sababu ndo mafanikio nitafanyaje? Ikabidi nimtoe. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nimeamua kumtoa. Na nilivyomtoa yule bosi bwana, kumbe alikuwa ni Freemason, mimi sikujua. Siku yake asubuhi ananiambia bwana, umekubali? Nikamwambia ndio.
Tukatoka pale. Tumeenda huko, akaniambia bwana twende nikakuonyeshe nyumba yako. Kweli tumeenda, nimeiona hiyo nyumba. Na gari nilikuwa ninayo, yani gari ilikuwa ni hali ya nyeupe. Ikawa nyeusi, ya kwangu ikawa ni nyeupe.
Kaka kulikuwa hali ya nyeusi.
Nikaona maisha ndio yalivyo, nikasema sawa, ngoja nipambane. Nikawa napambana napambana pale mjini, kwa sababu nilikuwa na kibanda changu cha kilikuwaga cha nani cha matunda, na nilikuwa na duka moja hivi maeneo ya Sinza. Nilikuwa na duka moja la kuuzia vyakula nini. Kwa hiyo baada ya kupewa hizo pesa nikawa nimejiongeza sasa.
Baada kupewa hizo pesa.
Nikasema ngoja niwe na vibanda hata viwili tu vya kidogo vyo vinanikidhi mahitaji. Lakini vile vibanda vilikuwa ni sababu tu, ila pesa zilikuwa zinatoka sehemu kubwa nilipotoa ndugu yangu. Na yule ndugu yangu huyu mwingine ambaye ndo mkubwa sasa, ndo huyu binamu yangu ambaye ni mtoto wa mjomba, akanambia mdogo wangu, maisha ndo haya, itabidi ufanye hivyo sasa, utafanyaje? Maisha ndo haya, ndo watu wanavyotoboa. Akasema hamna shida, mimi nilimuitikia tu, lakini roho inaniuma, nitafanyaje? Sababu ndo nishaingia kwenye mtego, utafanyaje sasa hapo brother? Huwezi ukafanya chochote kwa sababu ndo mtu umeshaingia, afu wewe ni mgeni, utafanyaje? Kweli mafanikio niliyoona kidogo, nikawa na unafuu na mimi. Nimekaa baada ya miezi 9, yani mwaka kasoro miezi 3 hiyo, akanipigia simu yule jamaa. Kwa kweli yule jamaa alivyonipigia simu nikaenda. Nilienda ofisini kwake, kwenda kufika huko sasa ndo yani ndo nimefika sehemu ambako yani kuna maajabu kibao, yani nikiona, yani nilikuwa na kufika tu pale mlangoni kwanza nilikutana na harufu moja nzito mpaka nilishindwa hata kuhema kwanza. Nikawa nimejisikia vibaya. Sasa nataka kuingia ndani, mguu unasita. Nikasema ngoja nijilazimisha tu hivyo hivyo. Akaniambia karibu karibu ndani bwana, mbona unaishia nje? Nikaenda ndani. Baada ya kufika ndani, ndo nikakutana huko, yani hata kuhema siwezi, yani kuna bunge la hewa yani nzito sana, yani nikawa nashindwa hata jinsi ya kuhema. Akaniambia mbona unapata shida sana ya kuhema, vipi, shida nini? Nikamwambia da, mimi sielewi, yani nimejikuta tu nashindwa kuhema hata sielewi. Akaniambia hapana, ongea kitu cha ukweli, funguka, wewe ni mtoto wa kiume. Kutokana sasa na mimi ni mtu ambaye ni mpole, sipendi mambo mengi na akili zangu timamu, yani kutokana na jinsi nilivyo tu, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa dini. Umeona, kwa sababu siku ile kwetu tumelelewa kwa maadili ya dini. Tumelelewa kwa maadili ya dini. Kwa hiyo mimi ni mtu nilikuwa napenda dini, napenda kusali. Kwa vile vitu na mimi tofauti. Kwa hiyo nilivyokutana na hiyo hewa nzito, ilibidi kwanza nitoke nje tena. Nilipotoka nje kuja kurudi, ile hewa ikawa imepotea. Nikasema vipi tena humu ndani? Alivyoniingiza kuna chumba kimoja hivi nilikuta tu yani sehemu hiyo ambako yani kuna yani kumetapakaa damu vibaya mno brother. Yani kumetapakaa damu
Humu ndani mwake.
ndani mwake. Yani kuna kichumba tu kidogo tu aliniingiza. Yani kuna midamu vibaya mno. Sasa pembeni yake pale, sasa pembeni yake nilikuja kuangalia kwenye kona ya nyumba hivi nikaona sura ya baba. Nikamwambia mbona baba yangu? Akaniambia hatukwambia umtaje. Sasa hivi imefikia zamu ya baba yako ili upate mafanikio makubwa zaidi. Ikabidi kwanza nikae ni step kwanza nijiulize mara mbili mbili, huyu baba mimi namtoaje? Nikaona lakini sasa ndo njia waloniambia kwamba mafanikio sawa, Haina shida, mimi mambo hayo nilikuwa siyajui. Mara kidogo tu yani nikaona sura ya mdogo wangu, nilishtuka. Yule bosi akawa amenishika mkono. Akaniambia vipi wewe? Nikamwambia ndugu yangu huko ndani mimi siwezi kukaa. Sasa wakati natoka nje, yani ndo namalizia tu yani pale mlangoni nikakutana na giza. Nimekutana na giza. Nimekutana na giza yani sikuelewa elewa, yani nilidondoka chini. Yule bosi akaniokota akanipeleka ndani. Baada ya kunipeleka ndani, nakuja kushtuka niko pale pale. Vipi mbona, nikawa najiuliza, mbona nilikuwa natoka nje imekuwaje tena nimerudi hapo. Ndio nikawa nasikia sauti za ajabu zinatoka, sauti kubwa. Bwana, hapa lazima umtoe baba yako, la sivyo unadondoka na wewe, tunaanza na wewe. Nikasema tuache nimtoe kwa sababu nishaanza kuchukua mali za watu, nitafanyaje? Nikamtoa baba.
Na babako ukamuua.
Babangu nilimuua. Sasa wakati nimemuua baba, kidogo maisha yangu tena yakawa juu zaidi ya yale pale. Ila sasa kesho yake tena nilikaa baada ya siku mbili tatu, nilienda kule dukani kwangu nikakuta duka limeongezwa vitu, vimejazwa humo duka, yani duka limeshakuwa ni kubwa sasa, duka kama la jumla hivi. Ila nafsi yangu inaniuma, sawa, ndugu zangu nimewaua, nimepata hela, hizi pesa nitakula na nani? Bwana, hao ndo ndugu yangu walikuwa wa kunisaidia kula hizi pesa. Nilijiuliza maswali mengi, lakini nikatoka pale nikarudi sasa kwenye banda langu la matunda, nikuja kuangalia ofisi inaendelea. Nimefika kule nimekuta tena matunda kibao. Hadi jamaa, kuna jirani yangu alikuwa naye, alikuwa anauza matunda, ananiambia da, ndugu yangu kweli unaendelea. Nikamwambia ndugu yangu, kawaida ndio mambo ya duniani, tufanyaje? Kesho yake nikawa nimeamka asubuhi, nimejikuta nimechoka. Yaani brother, huwezi amini, nimechoka ile vibaya mno. Maskini ya Mungu, mimi nilikuwa sijui hata kazi ninayofanya usiku, sijui ndo nilikuwa nafanyisha kazi gani, mimi sikujua. Nikawa nimechoka vibaya mno.
Mawazo hayo.
Yaani mawazo, yani kuanzia akili mpaka na mwili vyote vikawa. Yaani kwanza niliamka asubuhi nimelegea legea tu, yani sielewi. Brother, yani kichwa mpaka naona kimeniganda kabisa. Ndi mawazo hakuna, yani hakuna hata ile ficha kusema nifanye 1 2 3. Yaani brother, huwezi amini, pesa nilikuwa ninayo, kula nilikuwa na uhakika wa kula, lakini sometime yani nilikuwa nimekonda, yani utafikiri labda ni mtu mgonjwa anayeumwa. Ile hali nikawa naizoea kila siku tunavyozidi kucha, nikawa naona labda pengine huyu ndo wa mwisho. Nimeenda, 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 tumeenda, tumeenda. Nikawa naendelea na shughuli zangu za hapa na pale. Naenda dukani narudi, naenda kwenye matunda narudi, naenda dukani narudi, naenda kwenye matunda narudi. Yaani hivyo, yani mimi kazi yangu nilikuwa ni kuzungukia vibanda tu hivyo. Sababu kule ndo hela inapotokea kula. Tufanyaje?
Kwa hiyo kazi yako ni kudrive, kuendesha gari zuri na kuzunguka kwenye vibanda vyako ambavyo ulijitengenezea, ni kama ishara tu kwamba watu waone kabisa kwamba unavitega uchumi tu pembeni, kumbe pesa zinatoka sehemu nyingine tofauti na pale.
Ni kweli brother, ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya hivyo, nilikuwa natembea tu na gari. Muda mwingine yani nilikuwa naweza nikalala tu ndani ya gari hata kutwa nzima. Yaani kwa sababu yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza akili yangu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya mwanzo toka nizaliwa kuviona. Sikuwahi kuviona vitu kama vile.
Siku hiyo sasa ndo imefikia sasa hatua.
Kakako akakwambia na mimi nimeua hivyo na ndo pesa hizi na utajiri ndo huu ambao ulikuwa unaona na ulikuwa unatamani na wewe uwe kama hivyo.
Of course vitu kama hivyo alishawahi kuniambia, yani kwa wakati nimemuua mdogo wangu aliniambia kwamba brother, mimi hivi ndio vitu ninavyoviona, yani vitu ninavyovimiliki hapo, ndio maana uliona babangu mimi alikufa, mamangu, kakaangu alikufa kwa sababu ya vitu hivi. Na tena ananiambia kabisa eti anatarajia tena kumtoa mtu mwingine. Nilijiuliza sana maswali. Nikasema tena kwani na mimi hapa inatakiwa nitoe mwingine tena, wawili washadondoka. Wawili washadondoka tena na mimi nitoe tena mwingine watatu.
Ambaye ni baba na mdogo wako tayari.
Mdogo wangu na baba yangu ndo walodondoka. Sasa hapo nikawa najiuliza, nitamtoa nani wakati mamangu mimi nampenda, ndo mtu alionitambulisha mimi duniani. Yaani ule ndo chanzo mimi kuja duniani, hakuna mwingine. Sasa ilivyofikia hiyo sehemu sasa ndo siku hiyo sasa nimekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ilipofika ile jioni, yule jamaa akanipigia simu, akaniambia bwana, itabidi uje tuongee, maana tuna kikao ofisini. Tumeenda kule, nimefika. Yaani toka siku ya sasa ndo kwanza kumuona huyu mkuu wake ambaye ndo bosi wake yeye, huyo jamaa alionionyesha mimi mambo hayo. Nikakutana na huyo mkuu wake. Kiukweli alificha sura yake, mimi sikuiona. Baada ya kuificha sura yake aliambiwa, lakini bosi, mbona umejifunika vipi? Anaambia hapana, mimi sitaki wageni wanione kwanza, hawajanizoea bado, wala mimi sijawazoea. Kwa itabidi kwanza wanizoezoee ndo wanione mimi sura yangu. Yule jamaa akamwambia sawa, hamna shida. Tulikuwa kwenye kikao siku hiyo tena tumevaa tu mishuka ambayo haieleweki yani. Kiukweli tulivaa huko chini nyekundu, juu tukavaa nyeupe. Najiuliza yani ni mfano yani kama wagauni fulani hivi, ila chini jekundu juu jeupe. Na sura ile tukawa tumejifunika yani kama mtu kajifunga kilemba. Sasa nikawa najiuliza, maisha gani haya ninaishi, mbona tena kama yanakuwa magumu kwangu, wakati huu ni utajiri niliokuwa na uhitaji. Aisee, iliniuma sana. Lakini mwisho wa siku akaja akaniambia pale pale kwenye kikao, akatuambia tulikuwa takriban ya watu watatu, mimi na kakaangu na huyo jamaa ambaye ndo meneja wetu tuseme sasa, ndo alikuwa kama meneja. Akatuambia bwana, itabidi mtoe tena mama zenu, mtu ambaye anajitambua bado amembakisha mama yake amtoe. Kiukweli brother, iliniuma sana, iliniuma sana. Nikaona sasa hii safari mbona inakwenda kwa ngumu. Nikamwambia mimi mama sitoi. Wakaniambia utatoa tu. Nikamwambia mimi mama sitoi. Nilijiuliza maswali mengi. Hivi mamangu kweli nimtoe? Kitu ambacho hakitowezekana. Nikawa nimetoka pale sasa, nimeenda huko nyumbani kwetu. Sasa nikawa nimeko nyumbani kwangu hapo, nikawa nimelala. Tumeshamaliza kikao, tumemaliza. Ila swala la mwisho alilotuambia ni kwamba kila mtu atoe mama yake, anajijua na mama amtoe. Sasa nimefika kule ndo nikawa najiuliza, da, huyu mama vipi tena nimtoe mama kweli? Nikawa kwa akili yangu nikaona kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nikifikiria vitu walivyonifanyia, kwa sababu nitaka hata wakiniambia bwana turudishie mali yetu, nitarudisha na nini brother? Sina maisha. Ni mimi maisha yangu yako kwao. Sababu yani pale yani mtu ambaye aloshika, Yaani yule kashika kuanzia shina mpaka matawi. Lazima mimi nikawa sielewi muda huo. Yaani nilikuwa sielewi nifanye nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nilipofika kwenye zile hatua, nikaona sasa mbona mambo yanakuwa magumu. Sawa, nilikuwa nahitaji njia kama hiyo, of course na vitu kama hivyo, lakini sasa mbona vinakuwa hivi vitu, kwa nini vinanigharimu hivi? Nikatoka pale nikawasha gari yangu, nikatoka pale getini nikawasha gari yangu, nikaenda kwa kaka. Nilipofika kwa kaka nikamwambia, ndugu yangu, mbona hali ishakuwa ngumu tena? Sasa mama nikimtoa mimi nitabaki na nani? Sababu muda mwingine mama akaniomba hela ya kula, nikamtumia labda hata ya mwezi mmoja, akawa anakula mwezi mmoja. Kweli mdogo wangu nishaua, baba nimemuua, na mama tena ni huyu hapa inauma. Ni kitu ambacho kilinisikitisha sana katika moyo wangu. Sikuwa na jinsi, nitafanyaje sasa? Nimepotezea baada ya wiki mbili, nikawa naona tena zile mali zinadondoka. Kiukweli bwana, wale jamaa waliniambia nimuue mamangu, nikaona da, sio kweli, hapana, kumuua mama haiwezekani. Nimeua mdogo wangu, baba, nikimuua mama hakuna mtu mwingine tena wakuja kunifariji mimi katika haya maisha. Nikawakatalia. Baada ya kuwakatalia, nilikaa na ndugu yangu chini, nikamwambia ndugu yangu, mimi mamangu siwezi nikamtoa, sababu yule mimi ndo roho yangu, ndo nafsi yangu, mimi siwezi nikamtoa mamangu. Akanambia hapana bwana mdogo, itabidi ufanye hivi, la sivyo yatakugeukia wewe. Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikamtoa mamangu. Kwa hiyo yule brother akawa ameenda kule kushauriana na mabosi wenzake. Kwa ni watu ambao walikuwa wameenda kule wakawa wana kijaji kile kitu ambacho mimi nilichokikataa. Wakawa na kijaji, bwana huyu jamaa vipi, mbona kakataa? Umeona? Lakini vitu ambavyo walivyokuwa na vijaji mimi nilikuwa sipo. Umeshaona? Tumeenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Yaani kadri ya ile miezi inavyozidi kwenda, kila kitu kwangu kikao kinapungua. Kuna siku tu mimi nilikuta duka limetiwa kufuli. Nimeenda kule nimeuliza na nikafunga kufuli, akaniambia kuna wazee walikuja hapa akafunga. Nimeenda bandani kwangu kule, nimeenda nikakuta yani tafarani hakuna kitu chochote. Kuna mtu ambaye ndo nilikuwa nimemsaidia, alikuwa ananisaidia saidia pale kuangalizia nini. Nikamuuliza, bwana ndugu yangu vipi hapa? Ananiambia kuna mzee kaja hapa, kaja kubeba matunda yote. Ila hela. Kuna mzee akaja akanambia bwana, yule jamaa akaja akanambia bwana, kuna mzee amekuja hapa kabeba matunda. Kamwambia kwa hiyo kanunua? Akanambia ndio, pesa kanipa. Shilingi ngapi? Akanambia mimi kanipa hela nyingi tu sijazihesabu wala nini. Nikamwambia sasa utaanzaje kuhesabu hela wakati pesa hii inatakiwa wewe ndio unayefanya biashara. Unajua hichi kitu kinauzwa shilingi ngapi, kinauzwa shilingi ngapi, tikiti shilingi ngapi, kama ni embe shilingi ngapi. So utaachaje kuhesabu hela wakati unajua kabisa hii ni pesa ambayo mimi nimeihangaikia. Umeona? Nikaachana kwanza na matunda, nikafuatilia kuhusu masuala la duka. Sasa nimefuatilia duka, nikaja nikampigia kakangu simu, nikamwambia bwana, duka langu huku mbona limetiwa kufuli, imekuwaje? Akanambia ndugu wangu, hiyo ndo taarifa ya habari inaanza kuja. Yaani hapo ushasikia neno bado tendo. Yaani kama unasikiaga maneno ndo hayo, bado tendo lenyewe halijafanyika. Sasa ndo unaongea nini? Hivi nikasema huyu mtu alokuja kufunga ile duka kwanza ni nani?
Duka la kwangu, hata kama walikuwa au watu walikuwa na shida na mimi, kwa nini usingeninyokea mimi? Umeona? Nikawa nimefanya tafiti, aliyofunga ile duka ni nani? Umeona? Baada ya brother kuniambia vile, ndo nikawa natafuta sasa aliyofunga ile duka ni nani? Maana brother sometime naye alikuwa na masiara kidogo. Kwa nikawa natafuta tafuta tafuta, mwisho wa siku nikaja nikapata mwafaka kweli, wale jamaa ndo wamefunga. Nikasema basi sawa, ngoja nikiamka kesho asubuhi niende kwanza kwa yule dogo nifuate hela ile ya matunda. Basi hata kama ni msingi nianze nao mdogo hivyo hivyo. Kwenda kule nimekuta yule dogo hayupo. Maana yani kashakimbia na hela zangu, kwa sababu fikira yangu ndio ilivyonipeleka hivyo haraka haraka. Nikaja tu kashatembea. Hata hela yenyewe alikuwa hajahesabu, kwa sababu huyu mpaka hela asihesabu inamaanisha alikuwa na nia ya kukimbia, kwa sababu anaona kashapewa nini hela nyingi. Lakini kumbe hapana, yule dogo alikuwa ni mtu wao, yani ambao ni wa chini chini, yani kama mpelelezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenichanganya, vikawa vimenivuruga, yani nikawa sielewi sasa muda huo brother. Na nikawa sielewi kabisa, yani nifanye nini, nitoke wapi, nianzie wapi, nimalizie wapi. Yani nikawa najiuliza hichi kitu ni kitu gani kilichonikumba mimi. Yani ndo toka siku hiyo mambo yakawa yanabadilika, yani kila siku mimi nikiamka asubuhi, yani najikuta mpweke, yani sielewi. Kuna siku jamaa akaja, huyu meneja ambaye ndo alikuwa amenipeleka kwenye kuhusu haya masuala. Akaja siku akaniambia mimi nataka gari yangu. Akaniambia nataka gari yangu, hiyo gari. Nikamwambia mimi gari yako mimi bwana siwezi nikakupa. Akaniambia mimi hiyo gari, mimi nikamwambia bwana gari yangu achana nayo. Nikamwambia bwana hiyo gari yangu mimi achana nayo, mimi siwezi nikakupa gari. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia a, hiyo si ndio malipo. Wewe si umeshaua ndugu zangu. Sasa gari ya nini tena nakuachia? Akaniambia hapana, umekataa masharti. Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikakupa gari. Akaniambia hapana, umeshakataa hayo masharti yetu sisi tulokupa. Tumekwambia umtoe mamako, umekataa. Gari yetu sisi tunachukua na nyumba yetu tunachukua pia. Kwa hiyo kuanzia leo tunakupa nafasi ya kuhama. Yani brother, toka siku yani yule jamaa ndo alivyonichanganya pale pale. Yani nikawa nimechanganyikiwa, yani sielewi moja mbili, yani zote hazina asi brother. Nikaja nikajaribu kusimama kama mwanaume, lakini nikaona haitoshi brother. Yani nilijikuta yani kwanza toka siku hiyo nikawa najiona kama yani ni mtu ambaye nimechizika, yani sina akili. Akili zangu zikawa zimeganda kabisa, yani nikawa sielewi. Sasa baada ya siku tatu, yani baada ya siku tatu zilizopita, baada ya kunyang'anywa ile gari, nyumba, basi nikawa nalala tu nje. Nikienda sehemu labda nikikuta sehemu kuna kona hivi labda ilojibana bana.
Sasa kwa nini labda ulale nje na ulale pale kati pale mjini umekuja kwa ndugu yako na ulifikia mara kwanza kwa ndugu yako, au kwenda labda kwa kakako au kumwambia kakako kilichotokea labda baada ya wewe kukataa hayo masharti na yeye ingawa ni mtu wa huko huko?
Nilienda kumwambia, lakini wakati nilienda mara ya kwanza kwa yani nilienda jioni, nikaenda kumwambia, akaniambia basi sawa, hamna shida, wewe lala, kesho asubuhi tutaongea. Nimelala, asubuhi nimeamka nikamkuta hayupo, kashaondoka, ametoka. Nikasema ngoja nimsikilizie, atarudi baadaye. Nikaenda huko mitaani, labda nikaenda kuchekicheki, labda sehemu hapo naweza nikapata sehemu ya kujiegesha, nikawa nafanya fanya hata vikazi ni sababu pale ile sehemu ni sehemu hapo Tabata yenyewe hiyo nilikuwa nimeshazoeleka zoeleka, nikawa natafuta tafuta nini. Sasa jioni sasa imefika, nirudi kwa kaka ili tukakae chini tuyajenge, tuongee kwamba shida nini.
Kwenda pale ndo nikakuta sasa brother mwenyewe kashachukua kila kitu, kaondoka. Yaani muda huo huo kashasafisha. Na mimi toka nimetoka asubuhi, mchana mpaka umepita, imefika mida ya saa 10 hivi, saa 11 nadhani ilikuwa inakaribia. Nafika kwake kule nikakuta kakusanya kila kitu kaondoka nacho. Huyu jamaa vipi? Jaribu kumpigia simu yake haipatikani. Yaani hata kulikuwa kuna baadhi ya ndugu zangu marafiki nini, nilikuwa ninao, muda mwingine tulikuwa tunaenda labda sehemu hivi, tunaenda tunakaa tunatulia tunapiga hesabu labda kuna 1 2 3, lakini hakuna hata mmoja nilomuona katika maisha yangu. Kwa yani kwangu mimi kwenye akili yangu yani hicho kitu kimebaki kama yani kama mvuke fulani hivi, ndio yani ndio naukumbuka, lakini I said maisha ni magumu sana nilopita. Mpaka mimi mwenyewe nikawa sielewi. Yaani kuna siku nilipita nikaona yani nikawa sielewi brother. Sasa maisha yakawa ndo hivyo. Kwa hiyo usinione hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kaona hivi wakachukulia hichi kitu ni cha kawaida simple sana, wakadharau. Ila pindi ninapokuja kumfika mtu ndo atakapokuja kujua kwamba hichi kitu bwana kina uhalisia ndani yake na ukweli ndani yake. Sababu ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya, mamangu alikuwa hajui kama hivyo vitu ninavifanya. Kwa hiyo labda hata kama ikitokea mamangu akanisikia au akaniona, mimi naomba tu anisamehe sana. Yaani anisamehe sana sana tena sana. So kwa hiyo ni maisha tu ambayo watu itabidi tujifunze kuishi na mtu. Kwa kweli hiyo ni kitu kigumu sana brother. Kwa hiyo yani usishangae mimi kuniona hivi. Nilikuwa ni mtu ambaye bilionea, nilikuwa natembelea gari, nilikuwa na nyumba nzuri, na ofisi zangu vizuri. Lakini kwa hivyo mtu anaweza akadharau, akaona kama anadanganya, lakini ndo uhalisia, ukweli ndo uko hapo.
Mpaka sasa hivi kaka yako alivyokukimbia, alivyopotea pale, mpaka sasa hivi huna mawasiliano naye na haumjui alipo.
Sina mawasiliano na yoyote yale, wala sijui mahali alipo, kwa sababu alisha yani ondoka tu yani kimya kimya, yani simu napiga hazipatikani.
Na unamtaka sasa hivi ili
Mafuta ili tuweze kuongea, tukae chini vizuri kama ndugu, tuweze kuelewana. Yani
muoe tena mamako upate utajiri au?
kitu ambacho hakiwezekani brother. Kwa kweli hiyo ni kitu ambacho ni kigumu sana, siwezi nikakifanya katika maisha yangu yote. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye kiukweli siwezi kudanganya, kwa sababu mamangu mwenyewe alikuwa ananiambia bwana nitumie hata hela ya kula, namtumia hela yaani ya mwezi mzima, lakini kwa sasa hivi mpaka yeye mwenyewe mamangu ananishangaa, vipi tena mwanangu, imekuwaje kuwaje? Yaani kula kwenyewe kwangu shida, mlo kwa siku mara moja tu. Yaani vitu kama hivyo vinaniumiza sana akili yangu brother. Kwa ndugu yangu ndo haonekani, wala yule jamaa haonekani tena. Yaani watu ambao hawajulikani hata sehemu walipo. Kwa sasa hivi yani sijui hata mmoja sehemu alipo. Wale hata wale marafiki wa karibu karibu hivi